Unapotoa sadaka, usimpe mtu, mpe Mungu. Hata kama ni mtu anapokea, imani yako iwe inampa Mungu. Ukimpa Mungu, anayepokea kwanza sio yule mtu anayepokea. Anayepokea kwanza ni Mungu. Ni mahesabu ambayo Anania na Safira walikosea, kwa sababu walifikiri ile sadaka haiwezi kuwa ya Mungu mpaka ifike mikononi mwa Petro. Na ndicho watu wengi sana wanakosea, wanafikiri sadaka haiwezi kuwa ya Mungu mpaka imefika kanisani, imepokelewa na mchungaji. Moyoni mwako Mungu akisha kuwekea hicho kitu cha kutoa sadaka, imeshatengwa, sio ya kwako. Unapotoa, anayepokea kwanza sadaka ni Mungu. Wewe unapopeleka kwa wale watu au unapopeleka kanisani, Mungu ndiye anawapa. Ndio maana na wao wanamshukuru Mungu kwa kupokea sadaka.